Movie bwana inakuja kuanzia hapa. Tunamwona mkali mmoja alikuwa akimwambia mdogo wake sio rahisi kunishinda unajua. Sasa huyu mkali baada ya kusogea tu hapo kidogo akawa amevaa miwani na ghafla akawa ameona pembeni mtoto mmoja mkali sio poa. Yaani bidada anatembea utafikiri kama twiga katikati ya mbuga. Sasa akaja huyu pembeni, huyu hapa mkali anaitwa Ivan lakini mwingine anaitwa Ian. Hawa ni ndugu ambao ni mama mmoja baba mmoja na wametoka katika familia moja ya kifogo sana, sio masiala. Sasa baada ya hapo wakamtazama sana huyu mrembo na wote walikuwa wapigwa na butwa. Yaani wote wamemeza mate kinoma noma. Bro akamwambia mdogo wangu tunafanyaje sasa hapa? Nani aende kati yetu? Akamwambia bro, kwani vipi? Kwani uelewe utaratibu? Akamwambia sawa, haina shida. Kama ni utaratibu tutafanya tu, yani baridi haina noma. Bwana waga na kigamu chao akawa amekicheza hapo. Kikaonesha kwamba bro ndo ambaye amewini kwenda kuongea na mrembo. Akamwambia bro, sasa fanya kweli usizingue. Bro ikabidi aweze kujitupa hapo kusogea kimtindo. Baada ya kufika story mbili tatu, wakawa wameomba namba ya simu. Huyu dada bwana anaitwa Ana. Ni mrembo sio poa, yani mtoto anaminya nyama, sio poa mwanangu. Sasa bro akabidi kuweka namba ya simu hapo chap chap kimtindo. Baada ya hapo basi akawa amemwambia basi tunaweza tukashirikiana baadaye. Akawa basi amemaliza hapo kuweza kufanya makontakti. Dakika chache wanarudi nyumbani, kila mmoja kuna mkoko wake. Hapo hizi zote ni sport car mwanangu, gari za bei mbaya kishenzi. Bwana we, baada ya kufika tu nyumbani akamwambia umeona kazi hiyo? Mimi sio mtu wa kazi chafu, umeona kazi hiyo? Mtoto kashatuma SMS tayari. Akamwambia oh, nimeona. Ese uko vizuri, kodi zako sio poa kaka, uko vizuri. Akamwambia mimi nafanya nikiamua kufanya, si unajua. Akamwambia ndio naelewa, uko vizuri bwangu na kukubali, sio poa. Sasa akamwambia sasa leo jioni naenda kumaliza hii kazi. Akamwambia okay. Lakini sasa kaka, unajua wewe ni mkubwa wangu na mimi nakufuata wewe. Akamwambia ndio, kwani shida iko wapi? Akamwambia nataka uoe, si unajua? Mimi nioe, yani bado sana mdogo wangu, mimi sio kuoa leo wala kesho, mwenyewe unajua, si unajua? Akamwambia ndio, lakini sio mbaya. Alikuwa akitia tu utani hapo. Sasa kumbuka hawa bwana ni watoto wanaotoka kwenye familia ya kifogo, pesa sio shida zao kabisa. Sasa masaa machache baadaye mshikaji alikuwa tayari kaweza kumuopoa huyu dada ambaye anaenda kwa jina la Ana, na Ana alikuwa akimwambia nashukuru sana. Jamaa akamwambia usiwaze, akamwambia basi bye baby. Bana we, yani huwezi amini ni kidogo tu mshikaji kashamaliza kuua mtu hapo. Yani chap chap hakunaga kuchelewesha. Yani hawa ni kama ma playboy fulani mtaani. Sasa hii ni siku nyingine walikuwa wametoka out, yani ni ndugu wawili. Yani hapa tunamzungumzia Ivan pamoja na Anna. Anna alikuwa akimlaumu sana bro wake akimwambia kwamba bro, wewe umekuwa ukinicheat unajua. Yani katika ile game ukumbuka ana kamchezo kao wanakacheza. Bro akamwambia sikiliza, mimi waga nafanyaga huu mchezo na wewe mara zote tokea tukiwa watoto unajua hiyo issue, unajua. Yani kila kitu waga nakifanyaga waga ni kweli, sija kukudanganya hata siku moja. Ivan bwana anamwambia mdogo wake kwamba waga anamfanyaga kweli. Sasa kipindi wanapiga piga story mbili tatu, akamepita bidada mmoja hapa. Huyu bidada bwana ni ana maumbile mazuri ya kuvutia. Sasa wote wakajikuta wamepigwa na butwa, yani ni wanamshangaa yeye tu. Ian akawa anamwangalia bidada huyo, lakini pia Ivan ambaye ni kakake naye pia akawa anamtazama. Sasa Ian akakumbuka mara ya mwisho ni kwamba wote waliweza kucheza ule mchezo. Mchezo wao ni kwamba ambaye anaweza kushinda huu mchezo ndiye ambaye anamfuata huyo mrembo. Wakasema tulie tena, walivyorudia akaonekana Ivan ndiye ambaye ameshinda, ambaye sasa ni kaka. Sasa leo akakumbuka akasema hapa sasa cha kufanya nitabidi nimdanganye bro kwamba naenda toilet, wasicheze ule mchezo. Akamwambia okay sawa, umesema unaenda toilet, unaweza kaenda tu, mimi niko hapa nakusubiria. Sasa Ian akabidi amwambie bro, sichelewe, sichukue muda, si unajua tena sasa hivi tunataka tuondoke, si ndio bro? Akamwambia yeah, wewe nenda, sasa unaenda toilet, nenda utanikuta hapa, mimi nakusubiria. Ya wewe nenda toilet, mimi niko hapa nakusubiria. Sasa ndicho ambacho alichokuwa amekisema Ian ni kwamba anaenda toilet, lakini mpango wake ni kwenda kumfuatilia ule mrembo aliyepita hapa. Ashagundua kwamba bro kila akichezaga ule mchezo wa kumtafuta mrembo, uaga bro anamchiti. Sasa uaga anafanyaga huo mchezo ili waweze kuepusha mabaraa ya kwamba wote wakajikuta wametembea na msichana mmoja, kwa sababu ni viwembe sio poa. Kaambia okay poa, haina noma, wewe nenda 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 tu, mimi niko hapa nakusubiria. Basi Ian ikabidi aweze kusimama na kuondoka hapo. Akaelekea moja kwa moja sasa. Kumbe hakwenda toilet kama nilivyoweza kukwambia, ameweza kumfuata huyu bidada. Huyu bidada alikuwa anaongea na simu. Alipofika tu hapa akamwambia vipi mrembo? Akamwambia sasa safi. Akavuta simu yake akaanza kuongea. Ayani akamwambia samahani kama utajali. Akamwambia ndio nakusikiliza. Akamwambia umependeza sana. Akamwambia asante nashukuru kwa kweli. Akamwambia oh, okay. Jamaa akaanza kutupia tupia swaga mbili tatu, akamwambia, akamnyosha mkono, akamwambia jina langu naitwa Ayani. Akamwambia okay. Naitwa Liana. Bibi akawa amemtajia hilo jina, lakini akamwambia wale wengi huwa wanapendaga kunitaga Liana. Akamwambia okay sawa, haina shida. Bibi bosi baada ya hapo akamwachia namba ya simu mshikaji. Lakini mshikaji ambaye sasa ni Ivan, wakati yule bidada anatoka kule sasa akawa amepita hapa, mshikaji akawa amemtazama jicho fulani hivi ambalo lilikuwa la kumtamani, kabidi sasa aweze kusimama naye kumfuata. Kumbuka huu mchongo sasa kila mmoja anaufanya kivyake, yani hakuna kusontiana bwana nenda mimi nakusubiria. Hila undi kila mmoja anafanya kivyake na kila mmoja anajificha. Yani hawa ndugu wawili hawataki wote kuonyeshana.
Kwamba bwana mimi nataka nikaruke na ule pale. Sasa baada hapo mshikaji akawa amemfukuzia mrembo. Baada ya kufika hapa akawa amemsalimia. Alivyomsalimia akamwambia samahani kwa kweli you look so beautiful. Nimekuona ukipita hapa. Nikaona sio mbaya kama naweza nikapata story mbili tatu na wewe. Bibi akamwambia nina haraka kidogo. Mshikaji akamwambia samahani, naitwa Ivan. Bibi akamwambia okay sawa, naitwa Ariana, lakini wengi waga wanapendaga kunitaga Ana au Ariana. Tukamwambia jina lako zuri sana, nimelipenda kwa kweli. Bibi akamwambia okay sawa, nashukuru naweza kuondoka. Akamwambia samahani, naweza kidogo kupata mawasiliano yako ya kwa ajili ya kuweza kutoka night, kuweza kupata kinywaji nini kama rafiki tu. Bibi akaona isiwe noma, akabidi aweze kuchukua simu yake na kumwambia okay sawa, unaweza ukaandika namba yako ya simu. Akampa mshikaji. Bwana we, Ivan ikabidi aweze kudondoka namba ya simu hapo. Sasa ni kwamba huyu dada mmoja ameweza kuchukua namba mbili za watu wawili. Sasa mkali huku bwana akakwambia mapenzi siku zote bwana, ya mapenzi ni kichaa. Sasa mshikaji kumbe baada ya kuwa amepewa ile namba ya simu alipigwa bwana kikisi fulani hivi. Yani yuko mwenyewe anacheka cheka tu hapo ndani. Sasa upande wa pili huku kwa bro wake ambaye sasa ni Ivan, anatoka bafuni na akakuta simu inaita, akawa ameipokea. Alikuwa amepiga bwana ni yule bidada ambaye ni Aliana, ambaye watu wengi wanapendaga kumwitaga Aliana au Ana. Sasa ni kwamba kumbuka pale mara ya kwanza tulivyoanza, Ivan yeye aliweza kumwandikia namba ya simu yule bidada, lakini mkali ambaye ni Ian yeye aliweza kuchukua namba ya yule mrembo ambaye sasa ni Liana, na wote wamechukua namba ya mtu mmoja. Sasa leo hapa Ian anatoka asubuhi na kumuuliza mlinzi, vipi bro wangu yuko wapi? Mlinzi majibu aliyompa kwamba bro wako ametoka mapema. Sio kawaida, wote waga wanatokaga na magari yao, lakini waga wanatokaga pamoja. Leo imekuwa ajabu sana bro kaweza kuondoka peke yake. Basi mlinzi ikabidi kufungua geti na kuweza kumpisha mshikaji. Kumbe bwana bro tayari alikuwa kashaweza kukutana na huyu mwanadada ambaye sasa ni Liana, na kama amemuonyesha kadi hizo mbili. Msichana akamwambia haina shida, bro akamwambia sawa, leo nataka tukaangalie sinema. Ni kwamba hizo kadi bwana ni zile ambazo ni private, yani watu ambao ni VVIP ndio wanataka kuingia kwenye hizi sinema. Hapo walikuwa wakiongea wakiwa kwenye lift. Basi sasa ni kwamba Ian ndiye ambaye alichukua namba ya mrembo. Wakati huu sasa anampigia simu, piga simu nyingi sana ziokotwe, piga nyingi sana, yani muda wote tu anaambiwa kwamba ya namba unaoipigia haipatikani kwa sasa. Mshikaji ikawa inamuumiza sana akili. Yaani inakuwaje mrembo, mbona simu yake haokoti? Kulikoni? Kumbe asijue kwamba mchumba yuko na nani, yuko na bro wake. Time hii hapo anacheki zao sinema. Yani wote wamemchukua msichana mmoja, yani wote wamechukua namba ya demu mmoja, afu wote hawajuani kwamba wote tunamtafuta mchumba mmoja. Wakati huu boy yuko anapiga zake story na huyu mrembo, yani katika hali fulani. Msichana akamwambia mbona niangalia sana, tuangalie sinema. Bro akamwambia okay sana, lakini umenipagaisha sana wewe mrembo. Msichana akamwambia naona. Simu ya mrembo ilikuwa ikipiga vibration, ilikuwa inaita. Akamwambia simu yako inaita, akawa ametazama tu na akamwambia achana nayo tu, hii haina umuhimu sana. Acha nayo, tunaweza tukaendelea mambo yetu mengine, ni mtu ambaye sio muhimu sana. Sasa mshikaji akawa anatazama. Sasa kumbe mama leo ndo alikuwa anakuja na alienda kumpokea alikuwa ni Ian. Sasa baada ya kuwa amemleta nyumbani, mama akauliza bro yako yuko wapi? Mbona nimefika hapa hajaja kunipokea? Akamwambia kiukweli sijui, na aliondoka tokea asubuhi na hajaniambia anaenda wapi. Kwa hiyo sijui kwa kweli mama, yani sina majibu ya kuweza kukupa kwa baba. Sasa hivi inakuwaje hujui kakako yuko wapi? Hiyo tabia imeanza lini? Akamwambia sijajua tu, imekuwa ni mara ya kwanza. Akamwambia okay. Yani simeamua, okay. Yani sijazoea kuwaonaga mkitembea tofauti tofauti. Watu waga mnatokaga pamoja hapa nyumbani. Akamwambia sawa, huyu hapo mwenyewe kashafika. Bwana kumbe dakika chache tu akawa amefika. Jamaa kaja na maua kabisa yani. Baada ya kufika akawa amemwahagi mama yake. Akamwambia mama karibu sana mama. Bwana we, alivyokuwa tu hapa kafika bwana, mama akawa anamsalimia, akawa anajuliana hali nini. Sasa wakati huo kumbe huku Aya naye kapokea simu. Dakika hiyo hiyo akawa naye ametoka. Akamwambia mama unamuona mwanao? Akamwambia achana naye. Sasa wakati wanasalimiana hapa, mama akawa amesikia harufu ya perfume ambayo ni perfume ya nani? Ya mwanamke. Akasikiliza pia kwenye maua, akajiuliza mbona kama hiyo perfume inanukia kwako tofauti? Akawa ameshtukia mchezo, akamwambia umetoka kwa mwanamke. Jamaa akashusha paka miwani kwa sababu hamna mama. Hamna mama. Akamwambia unanukia perfume ya mwanamke, nimejua kabisa. Akamwambia mama utakuwa una njaa, hebu ngoja nikakuandalie chakula. Nikakuandalia chakula mama. Akamwambia hamna, hamna. Jamaa kama amekimbia hivyo. Basi mama akawa amebaki hapo anacheka kinoma noma. Akamwambia umetoka kwa mke wangu eh. Bwana we, mama ni anafurahi kinoma noma kwa sababu tayari kijana wake kashakuwa mkubwa, lakini mpaka leo bado hajaoa. Sasa mshikaji yuko hapa anamsubiria mrembo, dakika inakatika, mara lisaa, mara pozi linabadilika, mrembo bado hajatokea. Sasa huku nyumbani ni kwamba ulikuwa ni muda wa kupata chakula cha jioni. Akamwangalia mama yake. Mama yake bwana alikuwa akiongea akasema, sikiliza, hii tabia gani? Yaani nimefika leo afu sioni wote mkiwa hapa mezani. Jamaa sasa inabidi aweze kumtetea mdogo wake, akamwambia itakuwa tu yuko na emergency ambazo zimetokea na amejikuta hawezi kufika. Akamwambia hivi kivipi? Wewe nilivyofika ukuwepo. Yeye kaondoka tu mara mimi baada ya kuwa nimefika. Akamwambia mama usiseme hivyo. Labda kuna emergency ambayo ameipata ndio maana mpaka saizi hajarudi nyumbani. Na isitoshe unajua ni mtu mzima ule, labda ana mambo ambayo yuko ana focus nayo kwa sasa hivi. Mama akasema okay, naona.
Jamaa ikabidi aweze kumtetea mdogo wake kwa sababu yeye mwenyewe anamjua mdogo wake, yani mzee wa toto. Sasa mshikaji kasubiri mpaka kachoka, ikabidi aweze kuinuka. Sasa wakati huo ndo bibie naye ndiye anafika, ambaye ni nani? Ni Ariana. Baada ya kuwa amefika akamwambia samahani kwa kweli baby, nimechelewa kufika kipenzi. Hasa mshikaji bwana mbele ya mtoto mrembo, japokuwa kachelewa, lakini sasa afanyaje? Akamsogezea kiti akamekaa. Wakatia story mbili tatu hapo, kama unavyoweza kujua mtoto wa kiume lazima uwe na maneno mazuri bwana. Baada ya kupiga story mbili tatu na mrembo akamwambia sikiliza, unajua kitu kimoja ambacho nimevutiwa kutoka kwako, ni mrembo sana kwa kweli wewe mwanamke, sijai kuonaga mwanamke kama wewe. Bibi akamwambia asante kwa kweli. Sasa kumbe aya ni bwana alikuwa anataka leo leo abutue mzigo. Baada ya kuwa ametoka hapo akawa ameelekea kwenye chumba hicho kwa ajili ya kuweza kufanya mazingira. Mshikaji akamuuliza, nilifikiria leo tunaweza tukatumia usiku pamoja. Msichana akamwambia hapana, ulifikiria vibaya, samahani. Lakini mshikaji ikabidi tu aweze kusema kwamba nilikuwa natania tu, ni some jokes, ni utane tu, usifikirie kwamba ni serious. Bibie bwana ni kwamba kamkazia mshikaji kwamba hawezi kumega leo, na mshikaji akamwambia basi uwe na usiku mwema mrembo. Ni kwamba mshikaji leo bwana amekutana na ngumu, sijajua bro wake Ivan kweli alikula au vipi, na wote hawajui kwamba wanamfukuzia mrembo mmoja. Da mwanangu, noma noma, sio poa. Mrembo baada ya kuondoka, mshikaji akaona sio mbaya, hata kama leo nimeukosa, kesho nitaupata, au sio? Sasa bwana, nyakati za usiku, mkali ambaye ni Ivan ambaye ni kaka yake Ian akawa ameokota simu hapo moja kwa moja, akacheki kwanza namba hii ambayo inampigia dakika hii hapa, ikabidi kwanza aweke sikioni hapo kwa ajili ya kuweza kuzungumza. Hakuwa mwingine bwana, unafikiri kwani angekuwa ni nani hapo kama sio yule yule nani Ariana? Baada ya kumpiga stori mbili tatu, bibi alimwambia kwamba kesho hatakuwa na nafasi, lakini mshikaji alimuomba kwamba nahitaji tuweze kuonana pia. Ni kwamba inaonesha wazi kabisa pia mshikaji naye mwenyewe kuambulia lolote, yani ile siku ya kwanza alipokuwa amekutana. Msichana bwana akawa amemwambia basi kesho mimi nitakuwa na safari, kama unaweza kuja kunisindikiza sio mbaya. Mshikaji chap chap anaondoka. Sasa bro wake akamuuliza, kaka vipi, mbona unaondoka? Unaniacha mwenyewe hapa? Akamwambia mimi na haraka bwana, wewe ndio kwanza bado unatengeneza hapo breakfast. Mimi ninawahi na sehemu nataka kwenda sasa hivi. Wewe nisubiri au kama vipi, njoo na gari yako. Akamwambia basi poa bro, haina noma. Lakini mshikaji sio kawaida yake kuanza kuondoka mwenyewe. Sasa hiki kitu ambacho kinachotokea si cha kawaida sana. Basi bwana, ikabidi tuweze kuondoka. Sasa bidada huyu ambaye sasa ni Ariana akaenda akafungua mlango huu hapa na amemuona mshikaji amefika ambaye ni Ivan. Ivan akamwambia samahani, nimechelewa kidogo, lakini naamini kwamba tunaweza tukaondoka sasa kwa sasa hivi, lakini umependeza sana. Dada akamwambia asante. Akamwambia okay sawa, tunaweza tukaondoka basi. Msichana kumbuka alimuomba tu mshikaji aje amsindikize kwa sababu ana kisafari kidogo cha kutoka nje ya mji ambacho ataspend kama siku moja tu na ataweza kurudi tena. Akamwambia basi sasa sikia, kwa sababu umechelewa na nina jambo ambalo nilikuwa nimeliarrange, nahitaji kutumia gari yangu. Mshikaji akamwambia hivi inawezekanaje? Acha basi kunitania, unajua mimi nimekuja na gari nije nikuchukue hapa nikupeleke airport. Msichana akamwambia sawa, nashukuru, lakini sikiliza, ninatakiwa niondoke na gari yangu mimi mwenyewe. Kwa kama utanisindikiza tutatembea kila mmoja na gari yake. Akamwambia hivi uko serious? Acha bana na wewe mambo yako unajua. Akamwambia ndiyo kweli. Ivan bwana ikabidi aweze kumbembeleza mrembo, akamwambia sikiliza jamani, kwangu utajisi bahati sana kama endapo takusindikiza siku ya leo. Hebu niruhusu basi tuweze kuondoka wote. Ni kwamba bidada bwana ana misimamo fulani hivi, yani kama mzungu ukichelewa tu kidogo umeakanyaga. Mshikaji baada ya kuongea sana na kumsifia mrembo akasema basi sawa, ngoja niende nikachukue begi ili tuweze kuondoka. Mshikaji akamwambia haina shida, mimi nakusubiria hapa Malikia. Bibi ikabidi akamwambia haya, nisubiri basi niingie chumbani. Basi bibi ikabidi aweze kuingia chumbani moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kuchukua begi na kuanza safari. Mshikaji akawa tupia tupia macho ndani hapo, kumetulia kituristi, yani sio poa mwanangu, yani chumba kimetulia mkao, yani sio poa. Sasa baada ya hapo ikabidi sasa bidada kwenda kuchukua huo mzigo na kuweza kuondoka. Ni begi fulani hivi, sio shangazi kaja kama la kwangu mimi hapa mwanangu. Ni begi fulani alishika tu lenyewe na anazidi kuondoka. Bidada akabidi kusanya kusanya vitu vyake vidogo vidogo na kuweza kuondoka bwana. Mshikaji akampokea mlangoni kwa ajili ya kuweza kuanza safari. Akafunga mlango taratibu. Baada hapo mshikaji anarudi nyumbani, mdogo wake anamuuliza, bro, unajua unachokifanya amesha kushtukia. Unaondoka sana peke yako siku hizi, kuna nini? Si uniambie ukweli mwanangu, kama kuna issue unafanya au umepata shemeji tayari ambayo hutaki hata kunitambulisha. Ya, niambie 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 kaka, unajua unachokifanya unanitisha. Akamwambia sikiliza mdogo wangu. Ya, akamwambia haya nakusikiliza. Akamwambia sasa sikia, nimepata mrembo huyo, yani bonge la toto, yani limetulia sio kawaida, yani lina muonekano wa ajabu. Sasa kipindi anapiga story, kumbe mama alikuwa yuko pembeni tu hapo na walikuwa hajamuona, mama akawa amesikia. Baada ya kufika hapa akamwambia nimesikia kila kitu. Nini umesikia mama? Wakaanza kutazamana, mbona sisi tulikuwa tuongelee story za wanawake? Mama akamwambia nimewasikia.
Mlikuwa mnaongelea kwamba kuna mwanamke mzuri umempata na unahitaji kumuoa kabisa. Nimesikia. Nimesikia kwamba ah, mama acha bwana, acha uongo bwana. Mimi sijaongea stori za mwanamke yote hapa. Sasa wakati kumbe wanapiga hizi story, mkali ambaye sasa ni Aya naye akawa amepokea simu muda huo huo. Kumbuka ni mida ya jioni tu, mkali ndo karudi nyumbani. Akamwambia okay sawa, nakuja sasa hivi. Wakawa wanashangaa naongea na nani huyu ambaye paka anamlegezea sauti hivi. Mama naye akawa anaangalia jicho fulani hivi la kiutu uzima. Akamwambia mama, unamsikia mwanao anataka kuondoka saizi. Akamwambia jamani, dakika moja narudi sasa hivi. Mama akabakia anamtazama. Sasa leo tena chakula cha usiku hautakula hapa nyumbani? Mama, unamwona mwanao? Akamwambia mwache, mwache aende, maana wewe ulikuwa unaongelea story ya kupata mwanamke, labda naye kapata. Mama naye mjanja kavurugwa, sio poa bwana. Akamwambia okay sawa, haina shida, mimi nachotaka tu hapa mpato wote wake zenu, sitaki tena muone kaka masingo singo. Akamwambia haya mama bwana, tumekuelewa. La sana bwana, kwa wale waliote na mama ya, kama unampenda mama, hebu tia comment hapo, sema I love you mama. Ya, bila wewe mama tusingekuwa popote mwanangu, au vipi? Sasa mshikaji kumbe yeye ndio tena akaenda kumchukua mrembo baada ya kutoka kwenye safari yake. Kumbuka safari ya binti ilikuwa ni ya dharura tu, na tayari hapa ameshaweza kurudi. Sasa baada ya kuwa amerudi bibie, bidada Aliana akamwambia nashukuru kwa kuja kunipokea. Mshikaji akamwambia usinishukuru, ni kitu cha kawaida sana kwako mrembo, na niko tayari kufanya kila kitu, yani hata kama ungekuwa nje ya sayari ya dunia mimi ningekufuata akia nane ese. Bidada akamwambia oh, asante sana kaka, nashukuru kwa wema wako. Mshikaji akamtazama akasogea kwanza kidogo ili aweze kuongea naye vizuri. Sasa mkali ambaye ni Aya ni akaona asichelewe, moja kwa moja akawa amemsogelea bibie na kumwambia unajua, ninatamani tuweze kupata muda zaidi wa kuweza kuongea na kuzungumza mambo mengi mazuri. Sasa mkali ni kwamba alikuwa anaomba nafasi ya kuweza kupata muda wa kuongea na bibie, watoke mtoko. Bibie akamwambia nashukuru, lakini nitakuwa niko busy. Sasa ili aweke mkazo ni mshikaji ili asizidi kuchomoa chomoa, akamsogelea kabisa akamwambia unajua, natamani pia hata mimi lakini kiukweli niko busy. Sasa busy yenyewe sasa ndio hii. Kumbe leo bwana yuko na Ivan huku wanapiga story huku ya moja, yani ile wanataka moja baridi moja ya moto, wanazidi kutupia masuala ya champagne to wine nini, sio pombe za buku mbili za mtaani kwetu huku. Mshikaji akamwambia unajua wewe ni mrembo. Bibi akamwambia jamani, mara zote unanisifia tu, tupige hata story nyingine bana na wewe. Mrembo yani ni mrembo mwenye akili zake fulani hivi. Ivan haipiti dakika nikamtazama usoni, mara wagonge chazi, yani ni mastori tu kibao, lakini mshikaji mwenyewe bado hajambulia chochote. Sasa hii ni siku nyingine tena. Leo hapa tunamuona Ayani yuko anakatakata nyama, pembeni kuna huyu mrembo hapa ambaye ni Liana. Bwana huyu bidada atawaua wa ndugu. Hebu tuende tukaangalie sehemu ya pili inaenda kusemaje. Mimi nikwambie kitu kimoja. Hebu subscribe pamoja pia ulike, ushare pia video hii, tuende tukaangalie mkasa huu wa ndugu ambao wamekutanishwa na msichana mmoja ambaye wote wamemtongoza bila kujua kwamba ni msichana mmoja na wote wanamfukuzia msichana mmoja. Mwanangu sijui itakuwaje story kama watu hawataoana hapa. Yaani watu lazima wafe mwaka huu. Sijajua. Hebu tuende tukaangalie kazi inaenda kuishia vipi. Ni mimi ni wako Buu ambaye tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo hata hapa pia. Na kunywa maji kidogo afu tunarudi kwenda kuangalia mchezo unaenda kuwa vipi hapa.